Amesema Ibn Rajab, Mwenyezi Mungu amraham, innama kana yaumul fitri min Ramadan, innama kana yaumul fitri min Ramadan, hakika si vinginevyo imekuwa siku ya kufungua kutokamana na mwezi wa Ramadhan. Idan li jami'il ummati, ni idi kwa ummati mzima Muhammad, li'annahu yu'taqu fihi ahlul kaba'ir min as-sa'imina min an-nar, kwa sababu wanaachwa huru wale ambao kwamba waliofunga kutokamana na madhambi yao makubwa walioyafanya. Allah jalla fi ula anawaacha huru kutokamana na moto wa Jahannam. Fayaltahiku fihi almudhnibuna bil abrar, wanakutana wale wenye dhambi na wale ambao kwamba waliokuwa safi, ambao dhambi zao zimefutwa amama Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Wadhaifu Ramadhan ukurasa 77. Faya man a'taqahu maulahu minan nar, ewe ambaye kwamba Allah jalla fi ula amekuacha huru na moto wa Jahannam. Umelia Ramadhani nzima, umefunga Ramadhani nzima, umeteseka Ramadhani nzima, mpaka Allah jalla fi ula akakuacha huru kutokamana na moto wa Jahannam. Iyaka, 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 ole wako, ole wako, an tauda ila riqi al-awzar baada an sirta hurra, ukaamua kurudi katika kuyafanya madhambi wakati Allah jalla fi ula ameweza kukuacha huru na moto wa Jahannam. Qala Umar ibn Abdul Aziz, amesema Umar mtoto wa Abdul Aziz ambaye ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, laisa li'idu man labisa al-jadid, Idi sio kwa yule ambaye atakuwa ni kuvaa mavazi ambayo ni mazuri na mapya. Idi sio kwa mtu huyo, ni kwa nani? Bali li'idu liman ta'atuhu tazid, bali idi ni kwa yule ambaye kumcha kwake Allah, kumwabudu kwake Allah kutakuwa kunaongezeka baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Yule ambaye atakuwa anafanya ibada kwa wingi kinyume na alivyokuwa akifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan, basi afahamu kwake hiyo ni Idi. Hayo ni mambo mazuri yanampendeza Allah jalla fi ula. Walaysa li'idu liman tajammala billibasi warukub, na Idi sio kwa yule ambaye atakwenda kupanda vipando vizuri akavaa mavazi yaliyokuwa mazuri na mapya. Innama li'idu liman ghufirat lahu dhunub, hakika Idi ni kwa yule ambaye dhambi zake zitakuwa zimesamehewa na Allah jalla fi'ala. Mimi na wewe tujiulize, je, Ramadhani nzima ambayo tumeifunga dhambi zetu zimesamehewa mpaka tuweze kurudi katika kumuasi Allah jalla fi'ala? Hapa kuna baadhi ya watu ni jana tu baada ya kusikia takbira ya Eid, wallahi wamekesha na kusaga, wamekesha na kula jaba, wamekesha na kula mairungi, wamekesha na miziki, wamekesha klabu. Aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Amali ambayo mmeteseka mwezi mzima ya ikhwani, mwezi mzima mnalia, mwezi mzima mnateseka kufanya ibada. Leo amali hizi tunakuja kuziharibu katika siku za Eid. Hii ni sawasawa na mtu ambaye usiku ameamua kuijenga nyumba, alafu ikifika asubuhi anaibomoa mwenyewe biduni sabab, basi na sababu yoyote. Ndugu yangu katika imani, kuwa makini. Idi ni kwa yule ambaye itakuwa taa yake inazidi. Idi ni kwa yule ambaye itakuwa amesamehewa dhambi zake na Allah jalla fi'ala.